Haleluya. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo, ambapo leo ningependa tuzungumze kidogo kwamba hivi kwa nini watu wengi huwa tunafeli au tunashindwa kufikia yale malengo ambayo tunajiona ndani tupo nayo, lakini tunashindwa kuya-accomplish. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza na cha msingi ni kuhusiana na taarifa. Huwa unapata taarifa zipi? Taarifa unazozipata zinakufanya ndani yako ukakua, zinakufanya ndani yako uone kwamba nipo sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukipata tofauti against ule upekee ulionao, against kile kitu kilichopo ndani yako, ina maana kwamba wewe hautakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kweli kwamba hautafikia vile viwango ambavyo inabidi ufike. Bwana Yesu asifiwe. Ila kitu cha pili ni ubinafsi. Watu wengi sana tuna hali ya kujionea huruma, ni nature, ni asili ya binadamu. Kwa maana once unapotaka kujionea huruma na kuona kwamba una deserve kila kitu, inamaanisha hutakuwa tayari kutoa kile ambacho unacho. Na mpaka uweze tayari kutoa kile ulichonacho na maisha, lazima kulikuwa kuna mbegu ambayo ilipandika ndani yako. Ile mbegu inapokuwa imepandika, mbegu imepaliliwa, imekua, mwisho wa siku tunatarajia itoe matunda. Yale matunda yatakayotokana na ile mbegu inamaanisha ndio ataweza kuwa benefit, kuwasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuweze kuondoa ubinafsi ndani yetu, lakini lazima tuweze kupata taarifa ambazo zinatuelezea asili yetu, ambazo zinatuelezea kwa namna gani tunaweza tukaenenda ili kufulfill, ili kuweza kutimiliza lile kusudi la Mungu ambalo alikuwa anataka sisi tutumikie kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. Haleluya.